Bwana Juma Kaseja, leo mchezo umekamilika wa hisani na wewe ulikuwa golikipa wa timu ilikuwa na matokeo.
Kinachofuata ni neno.
Jukwaa lilikuwa linatamani kumuona Juma akirudi kwenye mpira kabisa.
Tafadhali sana wangu, naomba.
Ulikuwa unatoa darasa la namna gani magolikipa vijana wanatakiwa kujifunza? Ni nini kilichokufanya utunze ubora wako hata sasa hivi ambako umekaa pembeni kidogo ya mpira?
Kwanza kuna jambo moja huwa linanishangaza sana. Nikicheza ligi naambiwa nimezeeka niwachie vijana. Lakini nikitaka kuingia kwenye maeneo ya uongozi unaambiwa wewe bado mdogo, unatakiwa usubirie.
Tanzania Dr. Jakaya ni zinaitwa baby cot, ni vitanda kwa ajili ya watoto wachanga, lakini huku ndani kuna mipira ya kuoshea watoto
Sasa nimeamua season iliyoisha niliamua kutokucheza kwa sababu nilienda shule kusoma. Lakini leo hii watu wanatamani kuniona nikirudi. Bado nikirudi nikicheza utasikia wao wanakwambia waachie watoto.
kabla ya wakati.
Sasa siwezi kuwaelewa Tanzania, lakini kitu kizuri, kitu kizuri.
Hapa kuna mashine ya oxygen ya
Miaka yote nimekuwa nikicheza na nikicheza vizuri. Mimi binafsi naamini sijawahi kucheza, sijawahi kuwa chini ya kiwango katika muda wote ambao nacheza.
mashine hii ni ya oxygen ya kutuma hewa safi, hewa ya oxygen kwa ajili ya watoto wachanga.
Hivi nilivyocheza leo ndio huwa ninavyocheza.
Hili ni mashine ya kutolea uchafu inaitwa suction machine, lakini inatumia umeme, kwa hiyo ni electric Lakini pale kuna kifaa kingine hicho hicho cha kutolea uchafu, lakini kinatumia mguu operator.
Kwa hiyo mimi kwangu naona ni kawaida. Homework nimeachia mashabiki zangu, wao ndo waseme nirudi kucheza au niache kucheza. Kwa maana sikuwahi kutangaza kuwa nimestaafu kucheza.
Na kule kuna catheters, na kile kifaa tunachokiona ambacho ni hiki hapa ni kifaa cha
Niliamua tu kukaa pembeni kwenda shule kusoma. Kwa hiyo homework nawaachia wao. Wao
Mimi
kujifungua mama
wananiambia
nawajibia rudi.
mjamzito. Kwa hiyo
nirudi kucheza.
Rudi kucheza.
mama akienda kujifungua lazima awe na vile vifaa vyake muhimu.
Basi tuseme inshallah kama nitapata nafasi ya timu kunihitaji kucheza nitacheza.
Baadhi tu ya vifaa tiba ambavyo kwenda katika hospitali ya wilaya ya Kibiti.
Kuna mambo ulikuwa unafanya hapa uwanjani alafu watu wakawa wanasema, tunawasema wale magolikipa leo wanaitwa sweeper, lakini Juma Kaseja amekuwa sweeper kwa miaka 20 akicheza mpira.
Shukuru sana mheshimiwa.
Yaani kuna nini ambao unapiga pasi zina shabaha namna ile na ukiwa tayari kumefika kwenye daraja lako?
Kwanza cha kwanza
Tunasifia kila Djigui Diarra leo wakati unafanya mambo kwenye ubora ule wa miaka muda mrefu.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Hicho anachokisema mimi sikatai kama Diarra ana uwezo mkubwa.
Vifaa tiba ambavyo tumeweza kukusanya kupitia mechi hii ya Nifuate mwaka 2023 ni vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 70.
Ni goalkeeper ambaye ana kiwango kikubwa na kaja kuongeza kitu kikubwa kwa wadogo zetu.
Tunashukuru sana Absa ambao wametoa kwa ajili ya Kibiti, Doris Mollel Foundation imetoa kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Buhigwe kwa kushirikiana na ASAS, lakini pia tumepata madawati 450 na za kutoka serikali ya Uturuki kupitia taasisi yake ya TIKA, na pia tumepata mitungi ya gasi zile za Oryx kwa ajili ya wafanyakazi kwenye sekta ya afya wale ngazi ya jamii tumepata mitungi 350.
Anachofanya Diarra, zungumzia miaka 10 nyuma mimi nilikuwa nafanya. Na mpaka leo unasema mimi nafanya. Ni kitu kizuri. Mimi ushauri wangu hawa makipa wadogo zetu waendelee kujifunza kwa kuona. Diarra anafanya kitu kizuri, Aisha anafanya kitu kizuri, kuna some goalkeeper wanafanya kitu kizuri. Kwa hiyo ni nafasi yao waendelee kujifunza kwa kuona, waendelee kujifunza kwa kuona. Kwa sababu vitu vizuri vinatakiwa tujifunze na tuige, lakini vitu vibaya hatutakiwi kuiga.
Kwa hiyo mingine itakwenda Buhigwe, mingine itakwenda Kibiti.
Kwa hiyo hivi ninavyofanya nimefanya miaka zaidi ya 10 nyuma, lakini leo hii anakuja kufanya Diarra good, kwa sababu anaendeleza yale ambayo nilikuwa nafanya na yeye anafanya.
Kwa hiyo kwa zoezi hili lote vifaa tiba na pamoja na madawati Nashukuru sana kwa wadau wote ambao wamechangia kwa hali na mali.
Inakuwa ni darasa zuri kwa hao wadogo zetu. Mimi naamini wanatakiwa waige vitu vizuri.
Ni kweli tuna kasumba kwamba ya kustafisha masta wetu mapema, yani masta wa nchi. Msajigwa aliondoka kwenye mpira katika mtindo huu, Mecky Maxime aliondoka kwenye mtindo huu. John Bocco sasa hizi watu wanataka apumzike, ukimtizama John Bocco akafunga goli hapa ambalo kuna masta wengi wa umri mdogo hawafungi yale.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, kwa niaba ya uongozi mzima wa Kibiti na wananchi wa Kibiti, nitoe shukrani za pekee kwa vifaa hivi ambavyo tunavipokea leo hii.
Wewe katika maisha yako ya kuishi toka umepata akili, Tanzania walishaagua wachezaji wangapi wao binafsi wakasema sasa tumeamua kuacha mpira? Ndio unazungumzia Msajigwa, Agrey, Meki, lakini wengine wengi tunastafishwa na watu tu wanaamua kusema bana, nyie hamtaki kucheza, mnatakiwa muondoke, muachie vidogo.
Hivi vinaenda kutatua changamoto kubwa ya watoto wanaozaliwa njiti na kabla ya wakati.
Maisha yanaenda hivyo, lakini kiukweli watu wengi Tanzania wanaacha mpira bado wana uwezo wa kucheza, na sisi tunatakiwa tuwafundishe wadogo zetu kwa vitendo.
Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wote, kiongozwa na Samatta Alikiba,
Sio lazima mimi niwe nacheza kila mechi nicheze, naweza nikacheza mechi mbili tatu.
Doris and Memorial Foundation na wadau wengine wote ambao walishiriki katika
Yule ambaye alikuwa nyuma kuna vitu anajifunza kwa kuona.
Unafikiri pressure ya Juma Kaseja yuko benchi hapa kwa mtu mwingine, nafikiri pressure ndogo hiyo.
kufanikisha jambo hili. Tunashukuru sana mheshimiwa.
Mkicheza nyinyi maana yake watu wanatamani muwepo nyinyi kwenye goli. Ni ngumu.
Kwanza ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kama ana akili timamu wakati yeye anacheza mimi niko nje, ni vitu vizuri.
Mheshimiwa Jakaya Kikwete, ninaitwa Dr. Elizabeth Wamiu, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Jengo zuri ambalo tumejengewa na serikali kwa ajili ya huduma za watoto, lakini lilikuwa lina upungufu wa vifaa.
Anafanya vitu, akiona nyuma kuna mtu ambaye kashacheza katika level kubwa anakuwa na hofu. Mimi nadhani waondoe hofu, waondoe hofu. Ma legend ni watu ambao wanaweza kuwasaidia sana makocha.
Kuna muda nilipata nafasi kwenye mechi ya Pamba, Tegete alikuwa anazima kama kawaida.
Sasa kupitia msaada huu tunajua tunakwenda kuboresha huduma, tutaweza kuokoa maisha ya vile vizazi ambavyo vilikuwa vinapotea katika halmashauri ya wilaya ya Kibiti, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla.
Tegete akaniambia kwamba mimi nilikuwa najipa muda mrefu zaidi nikiwa nakutana na Juma Kaseja.
Natoa shukrani nyingi sana na Mungu awabariki.
Lakini mimi watu wanasema Tanzania mimi ndo nimemfunga sana Juma Kaseja, lakini mimi ndo nilikuwa natumia muda mrefu kutafuta udhaifu wa Juma Kaseja angalau nipate nafasi nicheze. Kwako Jerry Tegete nicheze namna gani?
Kwanza naumia kuona Jerry ameacha mpira mapema, kaachishwa mpira mapema. Jerry alikuwa na uwezo mkubwa, alikuwa ni mtu ambaye anaweza sana kufunga.
Now, nashukuru kwanza Mheshimiwa Rais baba yetu, mzee wetu support katika michezo ya ndani.
Na unajua mbaya mbaya au nzuri, striker na goalkeeper. Goalkeeper nafasi yake ni kuzuia, striker nafasi yake ni kufunga.
Kwa hiyo ambaye atakuwa kwenye nafasi nzuri ndio ambaye atafanya tukio zuri.
Vile vile ningependa kushukuru wadhamini wote kwanza.
Kwa hiyo kama Jerry amenifunga mara nyingi, ina maana mipira ilikuwa inamkuta katika matukio mazuri, ndio maana akaweza kunifunga.
Hasras na yetu Doris Foundation na wananchi kwa kujitokeza kwa wingi.
Lakini nasikitika kuona Jerry ameacha mpira akiwa bado mdogo, na kuna watu wengine wanakuja leo kwenye nchi yetu ni wakubwa kwa umri kwa Jerry, lakini na wanacheza, na kwa sababu wametoka huko nje wamekuja hapa, wanaonekana wao bado wadogo.
Hili ni jambo la furaha sana, linatia hamasa. Hichi tunachokifanya ni mapenzi tu, sio ufahari.
Hivi Fiston Mayele ni striker namna gani ukimtazama wewe?
Sisi kama Samatuka Foundation tulianza taratibu,
Mayele.
Mimi kwangu simdai.
lakini mkaanza kutuamini taratibu taratibu vile vile.
Fiston Kalala Mayele.
Simdai kabisa.
Hata akiondoka leo Yanga mdai.
Simdai kwa sababu amekuja kwenye mpira akafanya vitu vingi vizuri, kafunga, kaisaidia timu yake ambayo alikuwa anacheza.
Uzuri ni kwamba mnajionea wenyewe, tunachokifanya ni jambo la kusisimua kama kuwajali watoto wadogo ambao wamezaliwa kabla ya wakati wao.
Lakini ni somo kwa wachezaji wetu, kwa wadogo zetu ambao wanacheza kwenye position hiyo. Wamejifunza kwa kuona, kafanya vitu vizuri vingi, wamejifunza kwa kuona. Naamini hata kama akiondoka leo amewaachia homework yake ya kufanya.
Mimi sina mengi ya kusema, Mheshimiwa Rais mstaafu wetu, kwanza asante kutupokea hapa leo.
Vizuri vingi, lakini kuna vya upekee ambavyo umejaribu kuvizungumzia. Juma Kaseja, na jicho lako la kisoka, kipi ambacho umekiona cha upekee zaidi kwa mshambuliaji Fiston Mayele?
Ila mimi nisema kwamba mapenzi yalionyeshwa,
Movement, ana movement nyingi, ana utulivu kwenye kufunga.
hawa ni malaika angels kuungana na nyinyi hapa leo.
Ni mtu ambaye hakati tamaa.
Hizi zawadi zinakwenda Kibiti, lakini wasisahau kama mimi ni mwana Kigoma.
Ni mtu ambaye yuko fiti, anajitegemea yeye kama yeye katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ana vitu vingi vya kufanya. Na nafasi nzuri wadogo zetu wajifunze kwa kuona, wajifunze kwa kuona.
Wasisahau kama mimi ni mwana Kigoma. Kigoma tunawaletea za kwenu, msiwe na wasiwasi.
Mimi nakupa maua yako bwana Juma Kaseja.
Hii ni Sama Kiba, kama zinakwenda Kibiti na Kigoma zinakuja.
Wewe ni namba moja baada ya Mohamed Mohamed unatajwa wewe kwa kizazi hiki, kama hujamwachia Aishi Manula ni golikipa bora sana.
Yaani hii iko wazi, msije mkaona kwamba bwana ni mambo gani haya.
Nimekuja, nimecheza kwa muda wangu, kwa uwezo wangu.
Lengo letu ni kuwafikia wenye uhitaji.
Aishi
Rudi bwana.
Niwashukuru sana wala tusiwe wanyonge, tutawaletea.
kafanya vitu vingi vizuri kwa wakati wake, na naamini Aishi bado mdogo.
Asanteni sana.
Sana.
Ana nafasi ya kufanya makubwa zaidi ya yale aliyofanya. Tumwombe tu kwa Mungu injury yake apone, arudi kwenye kiwango chake.
Mheshimiwa Rais Mstaafu, asante kwa uwepo wako hapa.
Lakini hata kuna wengine wanakuja nyuma ya Aishi bado wana nafasi ya kufanya vizuri.
Ndugu wa Tanzania, wale wote waliochangia vifaa tiba na wote waliochangia kwa kiasi kidogo
Kikubwa waendelee kujipush kwenye training. Mimi naamini watafanya vitu vizuri kwenye career zao.
Msimu ujao tunamuona Kaseja Premier League.
ambacho wamejaliwa, asanteni sana,
Mimi niwaachieni ni nyie mashabiki zangu.
Sisi tayari tunataka urudi.
tunawashukuru na kile vyote
Hitimisho ni lipi hapo Kaseja wakati tunaondoka?
Sisi tunataka urudi.
mlivyokitoa vitaenda kwa wale waliokusudiwa.
Nyie mnataka mrudi? Basi tuseme inshallah nikipata nafasi ya kupata kusajiliwa kwenye timu basi nitarudi kucheza.
Asanteni sana Mheshimiwa Rais Mstaafu, karibu.
Mwalimu wa hesabu alisema tutafika mbali, hapa ni wapi? Asante.